Ukweli ni kwamba kuna mambo mengi tunatembea kwayo ambayo hatukupaswa kutembea kwayo. Paulo anasema mambo mengi ambayo yalikuwa na faida kwake aliyefanya kuwa hasara. Hivyo mimi na wewe tunapaswa mambo ambayo sisi tunayaona yana faida kwetu tuyafanye kuwa hasara. Mfano, mtu anaweza akahusudu sana ratiba yake ya kuangalia movie au tamthilia au kufuatilia mpira au chochote kile anachokipenda. Ili uweze kumfurahisha Kristo ni kuhesabu hasara mambo ambayo yana faida kwako. Ni kweli movie utapata recreation, ni kweli mpira utapata recreation, lakini ukiufanya movie na mpira kama hasara kwa sababu ya Kristo, hii ni ishara ya kwamba umeanza kujua uzuri wa Kristo. Kuna watu hawawezi ku trade off baadhi ya mambo, hawawezi kuacha baadhi ya mambo kwa ajili ya Kristo. Ukijiona kuna mambo unayapa kipaumbele kuliko Kristo, ujue bado hujaujua uzuri wa Kristo, ujue bado hujafika pointi ya kufanya hasara mambo yako.